Abiria zaidi ya 1000 wanaotumia usafiri wa treni inayotoka Dar es Salaam kwenda mkoani Kigoma wamepata hitilafu ya kukwama barabarani zaidi ya masaa 12. Hii ni kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Global TV imefika eneo la tukio na tumeweza kuzungumza na abiria pamoja na mkuu wa kituo cha reli mkoa wa Morogoro, Herman Ngonyani. Amethibitisha kutokea kwa itilafu hiyo na amesema kinachoendelea sasa ni kufanya utaratibu wa kuwasafisha kwa njia ya mabasi yanayotoka Dodoma. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa majina naitwa Fatuma Nyeleji. Tumetoka jana stesheni ya Kariakoo. Tumefika Kariakoo, ilikuwa inabidi tulipoti saa 2. Tumefika pale kuanzia saa 11. Lakini imefika pale mida ya saa 2 ili treni iondoke. Kaambia hapa hatutaondoka baada ya saa 3. Saa 3 tumekuja kuondoka saa 4 kasoro. Ndio tunatoka pale da. Tumetoka pale tumefika maeneo wapi hapa? Pugu, na penyewe kabidi tugandishwe. Tukaambiwa tusubiri baada ya masaa 3. Tumetoka pale tumefika mto wa Ruvu pale. Kabidi tena treni kasimama zaidi ya masaa 3 na zaidi mpaka saa 9 ndio tunapata kuondoka pale. Watu hatujala, hatujafanya kitu chochote, hatujapata kitu chochote kile. Tumekuja kufika hapa saa 2 Morogoro. Tunafika hapa tunaambiwa baada ya masaa 2 tutafanyeje? Tutaondoka. Tumekaa hapa, Ilikuwa saa 2 usiku.
Hiyo ilikuwa saa ngapi?
Tumekaa hapa, baada ya kukaa hapa baadaye tunakuja kutangaziwa treni itaondoka saa 7 kamili. Saa 7 usiku. Tumekaa tukupewa majibu yoyote yale mpaka alfajiri kumekucha hapa. Imefika mida saa 2 naelekea saa 3. Wakatoa ripoti kwamba mtaondoka, tutawapa taarifa kwa usumbufu ambao uliofanyaje ulivyojitokeza, lakini baadaye saa 3 kamili mtafanyaje, mtaondoka. Umeona? Imefika hapo ni kimya, hatukupewa majibu aina yoyote ile. Umeona?
Kwani si kuna mabasi yapo kibao? Kwa nini wasifanye utaratibu huo? Bado wananchi tunahangaika, bado kuna watoto wa shule wanapelekwa shule. Leo hawajaripoti, wiki nzima hawajaingia shuleni. Wanakuta notice zipo kibao wanaandika, wataweza kuziandika hizo? Baada ya siku wanafanya masomo yanakuwa hayako halali. Mnakuwa mnajisikiaje nyie serikali? Au kwa sababu mnapata mishahara bado wale wananchi wanaumia, wale watoto wao wanawasomesha. Nyie mkitoka hapa unaenda kuingia baada mwisho wa mwezi unahesabiwa mshahara wako. Aya, mimi na sasa hivi natakiwa niende kazini, sijaingia leo wiki nzima. Nakula nini nyumbani? Watoto watakula nini? Hebu fikirieni basi, kama vipi tulipe na sisi mshahara siku tulizokaa hizi, tupate kwenda kufika nyumbani ili tusaidie katika majukumu nyumbani. Tunaishije?
Baada ya kufika Morogoro mliambiwaje labda?
Baada ya kufika Morogoro tuliambiwa tutatoka saa ngapi? Tutatoka saa 7 usiku. Saa 7 usiku imefika, hawajatupa taarifa kama imeshindikana. Asubuhi saa 4 kama saa 5 tukaanza kupiga kelele, ndo wanatuambia tena. Kwa nini usiku hawajatupa taarifa? Yaani mpaka tupige kelele, maana ya kuwa na uongozi ni nini? Na ndio maana tunasema kuna viongozi wanakuwa wanasimamia vitu, lakini sisi ambao tuko chini nina uwezo wa kusimamia mimi hii hapa na watu hawezi wakapata tabu, lakini kulingana kwamba siwezi kupata uongozi naumia, lakini mimi nikipata uongozi mimi wanaweza wakaumia wananchi wangu, siwezi kuona wananchi wanaumia hivi.
Ya reli ibidi lisimame, tukageuka upande wa pili kwamba hao watu sasa inabidi tuwasafirishe kwa mabasi, na nafikiri ndio taarifa ambayo wamekupa. Kwa hiyo utaratibu huo umeshafanyika. Mwanzoni kwanza ilikuwa ni kuhakikisha usalama wa barabara yenyewe, kwa sababu hata kwenye barabara nako kuliathirika. Sasa huwezi ukamwahidi mtu kwamba nakupeleka na basi na huko unakotaka kumpeleka uhakika haupo. Baada ya kupatikana uhakika, usafiri wa mabasi upo na mabasi yameshatoka Dodoma, na hivyo ndio tulikuwa tunafuatilia kuona ni idadi kiasi gani. Nafikiri mmeniona nimeingia na karatasi hapa za kuona mabasi yaliyotoka Dodoma ni mangapi, ili tuweze kuwapanga watu wetu hapa jinsi ya kuwasafirisha.
Labda idadi ya abiria ambao wamekwama katika stesheni hii ni abiria wangapi? Lakini je, umesema kwamba taratibu za kuwasafirisha zinaendelea mpaka sasa hivi, huenda ikawa zinaweza zikawa labda muda gani zitakuwa zimekamilika?
Mabasi yameshatoka Dodoma, kwa hiyo yatakapofika hapa maana yake yatateremsha abiria waliokuwa wamekwama Dodoma, kwa sababu kuna abiria ilikuwa imekwama Dodoma, itawateremsha wale abiria na itapandisha hao abiria, wataondoka. Sasa kwa sababu ni swali ambalo nalijibu mara mbili mara tatu. Nafikiri mwanzoni nilisema abiria 1200. Nafikiri hilo jibu haliwezi likabadilika.
Kuhusu sasa swala la chakula sasa.
Mpaka sasa hivi wanasema bado hawajala. Hem, tufafanulie hiyo imekaaje?
Linashughulikiwa kwa sababu unajua ni mchakato mrefu, sio hela inayotoka mfukoni kama huyo mtu anapoweza kukuomba naomba shilingi 500 ukaitoa, kwamba management inabidi ipeleke taarifa wizarani, wizara naye itoe jibu, alafu hapo ndo yaandaliwe malipo.
Station Master, abiria hawa wamekwama hapo kwa muda gani na hali ya miundombinu ya reli kwa kipande cha kutoka hapo kuelekea Dodoma?
Majibu yatakuwa ni yale yale. Gari iliingia jana usiku mpaka saizi wako
Yaani ni kwa muda gani mpaka sasa hivi? Maana jana usiku inawezekana ni saa ngapi mpaka sasa hivi? Labda tupanyoshe hapo.
saa 2 jana usiku, na tulitegemea kwamba saa 7 usiku wangeweza kuondoka. Usiku mvua ikanyesha, zoezi la kurescue likawa limesimama kidogo, likawa limeendelea baada ya mvua kuacha around saa 9 kasoro. Zoezi lile likawa limeendelea mpaka asubuhi likawa limekamilika. Lakini kwa kuwa upande wa pili nao umeathirika, kwa hiyo jamaa ikabidi ishindikane kufanya nini, kuondoka. Tukamwambia tutawatangazia hatua zinazofuata. Baada ya kupatikana ufumbuzi tukamwambia kwamba mtasafirishwa kwa mabasi ambayo tayari yameshaondoka Dodoma, tunasubiri wakati wote atakapoingia hapa wao wataondoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.